Leo kwa mara nyingine tena nimekutana na mama yangu. Mama yangu ni moja kati ya kungwi maarufu kabisa hapa Tanzania, lakini pia najua hata kule ughaibuni na sehemu tofauti tofauti wanamfuatilia vizuri sana, lakini pia sasa hivi bana ametumbukia bana kwenye kazi nyingine tena ya uigizaji. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Unaendeleaje lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi sana. Mimi ndo mara ya kwanza leo nafanya interview na wewe.
Ni kweli hata na mimi pia nimefurahi kufanya interview na wewe.
Okay. Mashallah, una nawiri. Tuambie kwanza siri ya urembo, unazidi kung'ara mamangu. Hivi kwanza sisi una umri gani?
Miaka 57 nafikisha mwaka huu, ndio.
57. Lakini sura bado inaonekana kama kibinti cha 2000.
Ah, wapi? Wapi? Nishamalizika.
Eh?
Nishamalizika.
Wacha bwana.
Kweli kabisa.
Kitu gani kinakufanya uendelee kuonekana nadhifu hivi, umependeza mashallah. Tunaona kuna watu wengine wamejisusia kabisa.
Ah, unadhifu ni kutoka kwenye moyo wako. Kama unaupenda unadhifu kuanzia moyoni, basi nadhani utaendelea toka udogoni mpaka ukubwani. Mimi unadhifu sijaanza jana wala leo. Toka niko mdogo, nilikuwa napenda sana usafi wa nyumba pamoja na mimi mwenyewe. Yaani nikiamka asubuhi jambo langu la kwanza ilikuwa ni kusafisha nyumba. Sipiki chai kwanza, ilikuwa wakati nilikuwa naachiwa majukumu na marehemu mama, na nyumba yetu ilikuwa kubwa na wageni, lakini kwanza wageni walikuwa wanajua principle zangu, kwanza nisafishe nyumba, nifukize udi, nikoge mwenyewe, nijipendeze, alafu ndo niwapikie chai, niwape chai.
Okay.
Kwa hiyo mpaka leo nimeendeleza hiyo tabia.
Kuna ulazima mwanamke kufanya makeup?
Ah, si lazima. Si lazima.
Okay.
Si lazima, lakini ukitaka kujifanyia na makeup uwezo. Unadhani kama mtu huna pesa kapuku utaifanya makeup utawahi? He, usubutu. Makeup uwezo.
Okay.
Wewe umuite makeup, mimi nimefanya makeup wiki hii, wiki nzima. Makeup artist wanajua namlipa kiasi gani?
Wacha. Umefanya makeup wiki nzima?
Makeup wiki nzima nina kazi kwa sababu na mimi sifanyi makeup kama sina kazi. Nikiwa na kazi ndo nafanya makeup. Na mimi hata bila makeup naweza kutoka.
Wanasema kungwi bila makeup hatoki.
Mi naweza kutoka, na kama mwezi wa karibu Ramadhani za mwisho nimefanya video ambayo sina makeup, nilisemea abaya na waangalie. Mi kungwi kungwi kweli kweli, mi sio kunguni bwana.
Kwa wiki nzima kama ulivyosema muda sio mrefu kwamba umefanya makeup wiki nzima. We makeup yako gharama kama hivi wiki nzima umeweza kuwa umecost kiasi gani? Kwa sababu unasema kwamba kufanya makeup sio swala dogo, lazima uwe na kipesa kidogo.
Ndio. Ndio, yani mimi nimefanya kwa sababu product za bei kubwa 120,000 kwa siku nimefanya.
120,000 kwa siku.
120,000 kwa siku.
Mshahara wa mtu wa mjini.
Ndio hivyo tena.
Eh?
Kwa sababu nikifanya makeup na matangazo na nimeitwa MC, kwa hiyo pale pale ile ile makeup moja napatiliza kufanya vitu vingi, nauza nguo kama hivi ninavyovaa mwenyewe, na bidhaa zangu, biashara zile kama dawa za nguvu za kiume, nini, kwa hiyo nafanya mambo mengi kwa makeup moja.
Kumbe na biashara ya nguvu za kiume pia unasaidia.
Ndio, na dawa za nguvu za kiume.
Kwa nini uliona kitu gani kwa wanaume kuwasaidia kwenye engo hiyo?
Wanaume wengi sasa hivi hawana nguvu za kiume. Wana nguvu za hapa mdomoni lakini huku hazipo.
Wewe umeyajuaje haya?
Wanaonipigia hapa nikiwasha simu yangu sasa hivi utalia, utaniambia Mama Love Kungwi stop.
Sio kwamba watu wana stress za maisha.
Stress inawezekana, wengine wanazo stress, wengine vyakula, wengine hawalali. Unajua hawa vijana wa sasa hivi hawapati time ya kupumzika, wanakuwa wanajioverdose na vitu vingi sana, wanataka starehe. Mtu ana starehe kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumatatu mpaka Jumamosi. Sasa nguvu zitakwenda wapi? Si zitaondoka, zitakimbia.
Lakini wenyewe wanadai kwamba utumiaji wa dawa hizi za nguvu za kiume mara kwa mara ndio unazidi kujidhuru mwenyewe.
Hizi dawa ni dawa za asili, sio dawa za kizungu. Ni product za asili, za mizizi, za mitishamba. Sio zile wanazozizoea wao, wanazokunywa alafu siku tatu, siku nne hawafanyi kazi. Sio hizi.
Okay. Sawa. Kwa asilimia ngapi kwa research yako ambayo pia umeifanya kwamba Tanzania wanaume wengi wana shida ya nguvu za kiume?
Kuanzia Tanzania mpaka Ulaya. Mimi nauza mpaka Ulaya. Kuanzia Tanzania mpaka Ulaya 75%.
Wanaume wana nguvu za kiume.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Na wanakupigia simu kwamba mama, mimi nina shida hii.
Yaani mimi simu yangu haikauki, message simu saa zote, mama nataka dawa, nataka dawa, nataka dawa.
Na kuna wanawake wengine wanakutafuta kwamba kwa sababu ya wanaume zao.
Naam kabisa.
Sana wananitafuta wanawake wengi kwa ajili ya waume zao. Unajua tiba haitaki aibu. Alafu mimi nahisi wanaume wengi wanaweza kumpigia dokta wa kike kwa sababu wanaweza kumuelezea siri zao. Lakini kama ni mtabibu ni mwanamme hawawezi kumpigia, wanaona aibu. Kwa hiyo mimi wakinipigia, pengine mtu hajalala siku ngapi, namuuliza umelala lini? Masaa mangapi umelala? Anaweza kuambia mimi nina kama wiki sijalala. Namwambia kwanza lala kabla kumpa dawa. Simwambii tu moja kwa moja, oh, chukua dawa. Ah, hapana. Namwambia hivyo kwanza lala, kula vizuri hivi. Mwingine unakuta ndio hivyo hajalala vizuri. Muhogo au simami.
Hii ndio inasababisha ndoa nyingi sasa hivi kuvunjika.
Ni kweli kwa sababu wanawake sisi tunataka mwanamume mwenye nguvu za kiume. Sasa nguvu zako Marige zimechukuliwa na vita vya Iraki, wewe unafanya mchezo ni? Mimi sikutaki unaku.
Lakini wanasema sasa hivi nguvu za kiume ni pesa, sio hiyo mambo unayofikiria wewe.
Hapana, wanawake wanataka nguvu za kiume, hawataki pesa. Sasa kama hizo pesa zako ziweke juu ya kitanda, uone zitafanya kazi. Mwanamke yeyote anataka mwanamume ambaye rijal, hataki mwanamume hamna kitu. Haiwezekani. Wewe uwe na nguvu zako na pesa kidogo uwe nazo. Sio lazima uwe na pesa nyingi. Lakini kama nguvu huna, una pesa, pesa zako utakula mwenyewe.
Okay.
Utampa baba yako na mama yako wakastarehe vizuri.
Na
Wapeleke India wakatibiwe.
kuna kama kungwi labda kuna namna unafanya research labda kujua labda dada zetu na wenyewe huwa wanakosa hamu ya tendo.
Ndiyo pia nao wanakosa Unajua sisi kukosa hamu ni wewe mwenyewe tu.
Inatokea. Shida ni nini sasa wao?
Akili yako kusema nayo. Sisi tukisema na akili zetu basi mambo yanakuwa hivyo hivyo. Lakini kama akili yako hujasema nayo haiwi kitu. Dada zetu wengi ni kama walevi, wenye ulevi wengi ndo wanakosa hamu ya tendo la ndoa.
Okay. Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na sasa hivi umeingia kwenye tasnia ya uigizaji, si ndio eh?
Ndio.
Ama ulikuwepo mara ya kwanza?
Niliwahi kuekti Mwanaheri Chini ya Carpet. Mwanaheri alikuwa na filamu yake Chini ya Carpet, tamthilia yake. Niliekti vipande kidogo tu. Ile haikunipa shida kwa sababu ni vipande kidogo. Alafu Huba pia waliniita, nilifanya vipande kidogo. Lakini hii Bakora series ni yani kama nimeingia ndani ya nyumba yangu. Nimekaa ndani ya nyumba, nimekwenda Mwanza, nimekaa siku 15, nime experience vitu vingi jinsi ya kukaa na watoto wa kiume na wa kike. Unakuta mtoto wa kike kakosea hivi, kwa hiyo mimi nilikuwa kama mama. Wao walikuwa watoto wa kiume wengi na wa kike, mimi ndo nilikuwa mtu mzima kwao. Na nilikuwa na dada yangu ambaye ndio mama yake Gabo anakuwa, ndo anakuwa mama yake wa kwenye hiyo tamthilia. Sisi wawili ndio tulikuwa kama mamama, lakini mimi hasa ndo niliuvaa ule umama kwa sababu watoto wametokea Dar es Salaam na mimi nimetokea huko, kwa hiyo nikawa kama mama. Kwa hiyo nikawasoma wote, kila mmoja na tabia zake niliwajua.
Okay. Sawa, umo special wako ni uko kwamba pia natamani kumtazama Kungwi amefanya maajabu gani mle ndani?
Humu special wangu zaidi ya ule ambao wananiona kwenye Instagram. Nadhani wategemee kuwa na kitu tofauti. Unajua kuact na kukaa mwenyewe peke yako ni vitu tofauti. Pale kwenye ukungwi nakaa peke yangu, kwenye Instagram nasema peke yangu, lakini kwenye kuact na act na watu wengi. Kwa hiyo mbele ya kamera kuact, yani kuact ile kuact kitu kizito sana. Na wasitegemee mtu anataka kuingia kwenye tamthilia aseme eti mimi naweza, mimi naweza. Kitu kizito sana. Kwanza nili experience wasanii hawalali. Unaenda location toka asubuhi saa 12 asubuhi, unarudi saa 12 asubuhi. Hulali. Mimi zaidi nilikuwa sana mimi mnywaji wa chai sana. Kwa hiyo nilikuwa jagi, chai, hivyo yani nilikuwa hivyo. Na nilivyorudi nilikuwa nimepunguza kilo kwa sababu hiyo. Na zile pirika pirika, mara unaambiwa cut, mara hivi kuna sehemu Gabo anakufokea, unajua unafokewa mpaka unatetemeka, unasema mimi nitaact kweli tena, kumbe ndio anakufundisha fanya hivi, fanya hivi mpaka mwisho. Kuanzia vipande vya kwanza kidogo nilikuwa najihisi kama siwezi, lakini nikaja kuona mara ya tatu, mwenyewe alishangaa akasema, mamangu umeelekea.
Uwezi. Okay.
Kuact sio kitu cha mchezo.
Lakini pia kwa familia yangu kuekti ni jambo la ajabu sana itakuwa, hasa kwa mume wangu, watoto wangu. Mimi upande wa Waarabu sana, wazazi wangu, ndugu zangu wataona kitu cha ajabu. Watoto wangu ndo Waarabu kabisa na ni wa kiume watupu. Kwa hiyo kwao kama kidogo itawapa uzito, lakini watazoea kama walivyonizoea kungwi.
Okay. Sa mamangu, unasikizaga muziki wa Bongo Flava?
Ndio.
Nyimbo gani sasa hivi nakukosha sasa hivi?
Ni utoto tu, ila mi kwako sipindui.
Bwana bwana. Hii nyimbo ya Alikiba hii mpya vipi? Umeisikiliza lakini vizuri?
Hii kusema kweli hapana.
Hujaisikia?
Mimi hapana. Sijaielewa kama hivyo, sijaielewa.
Sawa. Na imani kama mama unafuatilia baadhi ya watu maarufu sana mitandaoni. Umeona ile rumors ambayo pia inazungumza kuhusiana na juu ya issue ya Wemasepetu kwamba tayari amepata ujauzito. Labda pengine umeliona hili. Labda kwanza ulivyoliona ulipokeaje, ingawa pia yeye mwenyewe hajathibitisha.
Kwa kweli hajathibitisha kuhusu kama na yeye ana mimba.
Yeah, hajazungumza chochote bado.
Mimi niseme ukweli, niliwahi kutoa video moja nikasema Wema asikate tamaa, iko siku anaweza kuja kupata mimba akawa mama. Kusema kweli, mama yeyote anapendelea mwanawe apate mtoto na yeye apate ule uzoefu wa kuwa mama. Unajua sisi tulizaliwa alafu tukazaa na tukalea. Mimi na wajukuu sasa hivi nalea wajukuu. Kwa hiyo na yeye nilikuwa natamani pia apate mtoto, lakini kama Mwenyezi Mungu kamjalia, ni baraka kwake, ni neema yake hiyo Mwenyezi Mungu alompa.
Na wewe pia uko unaliomba hili, sio?
Sana sana sana, mpaka kesho. Kama ni uongo basi mpaka kesho mimi kwenye dua zangu namuombea apate mtoto.
Okay. Shukrani sana mama yangu.
Asante sana.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.